Kwanza jambo jema sana kwa sababu nchi hii haina goalkeeper anayelingana na Aishi Manula wala anayemkaribia. Kwa hao wanaocheza sasa kwenye timu za taifa wanapoitwa mara kadhaa, uwezo wao bado kulinganisha na pale ambapo Manula alifikia na yupo, kwa sababu kitu bora ni kwamba amepona. Amepona completely na anafanya mazoezi vizuri tu, amekuwa akifanya mazoezi na Simba Sports mpaka wanamaliza ligi. Swala la kucheza au kutokucheza ni swala la mwalimu wa Simba, lakini kwa ubora anabaki kuwa ndio goalkeeper bora kabisa hata kwenye Simba yenyewe. Simba hawana goalkeeper bora anayelingana na Manula, hayupo. Huyu aliyopo sasa ni kwa sababu amepata nafasi ya kucheza tu, lakini sio bora kama Manula. Kuitwa kwenye national team ni faida kwa national team zaidi, lakini pia ni faida kwa mchezaji kwa sababu pia inampa thamani zaidi. Ni mchezaji mzoefu, alifikia kuwa nahodha wa timu ya Chani wakati fulani, nahodha wa timu ya taifa ya Tanganyika Kilimanjaro Stars, one of the seniors kwenye timu. Amecheza AFCON zilizotangulia zote, atakwenda kucheza Chani hii, Mwenyezi Mungu akimjalia pia atacheza na AFCON and maybe AFCON ya 2027 kwa sababu he's a goalkeeper, bado umri wake unamruhusu, lakini is top goalie Tanzania kama nchi ina mmiliki kwa sasa. Si dharau wa magolikipa wengine, Jacob anakuja vizuri, Masalanga on and off, lakini bado goalkeeper wa national team, na kuna magolikipa wengine akina Yona Amos and the Hells wanacheza huko nyuma, lakini hakuna goalkeeper anafika uwezo wa Aishi Manula. Kwa hiyo ni faida sana kwa nchi na niwapongeze walimu kwa kuona umuhimu wa kumleta the most experienced goalkeeper we have in the country na top goalie kwenda kupambana kwa ajili ya Chani, kwa sababu Chani ni maeneo ambayo tunadhani tunaweza tukafika hatua kubwa zaidi finali and maybe kuchukua kikombe. As we speak, Manula ni mchezaji wa Simba mpaka msimu utakapoisha. Msimu unaisha baada ya mechi ya finali ya FA, ndo msimu unakuwa umeisha. Kwa hiyo bado ni mchezaji wa Simba, ingawa Simba hawaja tuita mezani, hawajaonyesha, walionyesha nia wakati fulani hivi, lakini hatuwakatazi. Wao ni timu, isipokuwa tuna ofa nyingi ziko mezani pia. Wakati huu pia tuna consider ofa nyingine. Kwa hiyo kama itatokea hatutoitana na Simba tukazungumza, we still have some offers ambazo ni nzuri tu, nje na ndani, ofa nzuri kabisa zipo, hazina tabu. And Manula sio goalkeeper ambaye anaweza eti akakosa timu ya kucheza. Sio goalkeeper huyo. Huyo goalkeeper mkubwa kaka. Afrika nzima inatambua Manula. Fadlu alipofika aliuliza Manula mnaye? Na kuna matimu yapo mengi tu ambayo wanauliza, makocha wanauliza uwezekano wa kumpata Aishi Manula. Sasa goalkeeper huyo anakosaje timu? Ukifungua kilabu cha pombe hauchagui walevi. Mwenye hela ndo analewa. Sio? Huwezi kufungua kilabu ukachagua walevi. Ah, wewe sikutaka. Ah, wewe unataka hela. Kwa mchezaji kuwa huru, yoyote anayekuja na mazungumzo mazuri, pochi nene, tunakubali sisi, tutakaa naye mezani tuzungumze. Kwa sisi hatumkatazi mtu wala hatuondoi tetesi sijui zozote zile. Kama watu wana pesa wako tayari kuja kwa Manula, tutakaa nao tuzungumze nao. Lakini wewe kama mzazi una binti wa kike mzuri, wachumba utapata wengi tu. Ya kwanza mimi binafsi nina imani kubwa sana na Aishi Salum Manula. Uwezo wake yeye, tabia, nidhamu, uadilifu aliokuwa nao, sahau hizi takataka hizi zingine zinazotajwa na watu. Haya yanayozungumzwa hayana ushahidi, yanazungumzwa kama narratives zingine tu. Ni watu wa mtaani, ni watu ambao wameshindwa kufikiri. Unasikia leo Simba wameingia tena kwenye mzozo, hawamtaki tena mwenyekiti. Mwenyekiti ambaye juzi wakati timu inafika finali alikuwa mzuri. Timu ikifungwa mwenyekiti hafai, kisa mfungwa na Simba na amefungwa na Yanga. Sahau hivyo vitu, lakini I wish him all the best na najua uwezo wake and the country knows ana uwezo kiasi gani. Hata wapenzi wa soka wanajua uwezo wa Manula. Kwa hiyo akiwa kwenye kiwango chake kizuri, ana afya njema, najua nchi itafaidika na hiyo timu ambayo yote tutakaokaa nao mezani ikamchukua itapata faida zaidi ya hasara. Itakuwa imefaidika kuwa na goalkeeper namba 1 Tanzania, one of the best goalkeepers kwenye continent hii ya Afrika. Watu wanamjua Manula.